Yaani brother, huwezi amini, yani unampigia mtu simu muda wote, yani hapatikani, yani apokei, mara sasa alikuwa hapatikani, sasa apokei, ana
Nani shemeji huyo?
shemeji wapi bwana, shemeji yako wapi bwana?
Mimi nikwambia
Yaani mtu unamdai alafu unampigia simu eti pokei simu yangu.
anashindwa yeye.
Wewe upokee simu yangu mimi namdai.
Sasa mimi nikwambia wanaodaiwa wapokeagi simu. Mdogo wangu kuja kufuatilia maisha yalivyo. Mtu mnakubaliana vizuri. Sasa kama mimi, haya hebu fikiria. Yule mimi wa kuniletea masuala kama yale.
Nani tena wewe brother na wewe tena? Mimi hapa kuna mtu namdai langu kibao, yani namdai langu kibao. Sasa hizi anipokelee simu yangu.
Wewe unashindwa kuelewa. Unajua unapokuwa unatenda ubinadamu siku zote lazima uje upate hasara ya kunung'unika katika moyo wako. Haya, hebu angalia yule mpangaji wangu nani anaitwa nani?
Niko.
Niko. Sasa kama niko mimi nambeba yule. Tena kama kumbeba nishampembeleza kabisa. Oh, katika maisha. Baya anakaa kuna muda mwingine kodi hana. Mimi najaribu kumwekea mikakati endelee kukaa asiame pale kwa sababu hana pa kwenda. Maisha yake mwenyewe wewe, mtu mwenyewe wa kudandadanda kama kitenesi. Hakijulikani kinatua wapi. Wa kunifanya mimi kunikalisha eti nimwambia nitumie hela kanipa 10,000. Kunipa mimi 10,000 10,000 kwenye kodi.
Yaani kwenye lako kodi kakupa 10,000.
Mpaka kwa mdomo. Kwa kunipa mimi 10,000 10,000.
Kwani kodi shilingi ngapi basi?
50,000.
Kwa hiyo kwenye 50,000 kakupa 10,000.
Akasema nyingine ananitumia. Sijamuona. Kimya, kapotea. Alafu yule mke wake anamwambia, ananiambia, oh, si sikiliza. Mimi nataka niwafanyie jambo wale. Si niwawekee upupu mwe ndani waondoke.
Sasa subiri kwanza, subiri.
Hivi kweli kwa utu uzima wangu mimi, hiyo mimi ni mstaarabu sana. Na katika ustaarabu sipendi kugombana na mtu ambaye yeye mwenyewe anashindwa kujitambua.
Naelewa hilo, naelewa. Subiri mimi nikupe ushauri. Pale anapokaa yeye pale. Kwamba kuna kale kakuchochoro ka. Kale kwenye kale kachochoro kale. Unabana pale. Ukibana pale amefika tu na
Mimi swala kumkamata itakuwa ngumu kwa sababu kuna jambo moja. Mimi ni mstaarabu, mimi na yeye mwenyewe ni mtu mzima. Sasa nimefikiria au nimwekee super glue yule nimkute kanasa pale kwa gogo hapo kupiga simu pale. Nanunua tu pale box ya super glue na mwaga pale. Akikatumbani mkute pale. Sasa napenda kukaa pale nje pale.
Na mwaga pakti pale za super glue. Akikaa ni mkute pale pale.
Wewe umesema anarudi usiku, atakaje usiku bwana?
Chini ndio anakulaga pose pale, anapiga piga simu zake. Au nifanyeje?
Wewe mimi nakupa ushauri mzuri. Unaona pale kwa anapokaa pale kwenye ile pale. Kuna hapa siku na kachochoro kale. Kwenye kachochoro pale unamgia target pale, unabana pale pale kwenye kachochoro. Yeye anafungua tu mlango, anafungua mlango. Sasa lazima atamgongea mke wake. Akigonga kabla hajaingia tu pale. Unamnyaka ila hatujue pombe. Unatakiwa usinywe.
Huo mtihani. Sema mimi naona labda vipi nilale mule mule ndani kwake.
Sasa ukiwa pombe sasa.
Anikute.
Sasa kwako unalaje kati na mke?
Ah, pote mbali bwana, mimi sina kasi. Mimi mpaka anaangalia hata TV tu akaa mule mule.
Mke wake atakuruhusu?
Au tufanyeje? Sema madini unajua kwanza cheers kwanza unajua wewe na hata sielewi. Hapo zinafanana, hebu shika na mimi shika hii kwanza. Zinafanana kwa
Sasa hiyo si yangu. Hiyo yangu, hiyo ya kwako, hii hapa, hii yangu.
Zinafanana zote, si ndugu hizo kwa.
Zina undugu gani sasa hapa kati?
Unaye bwana. Wewe mimi kakako sio kakako?
Kangu, lakini hapo
Hebu shika hiyo wewe hiyo.
subiri.
Bwana mbishi huyu. Sasa cha msingi hapa ni kufanya jambo moja. Mimi nataka nimfukuze tu.
Sasa ukisema mfukuze sasa hivi unajua sasa hizi maisha tight brother.
Fukuze pale, asikae pale, aondoke.
Yaani kwenye kumfukuza hapa mimi sikushauri. Ila mimi naushauri nini wewe mkimbie pale. Kama kwani si ana TV?
Kama unaweza ndio.
TV anayo. Ukishamvizia akifika tu pale unaingia naye mpaka wapi? Mpaka ndani. Ukiingia naye tu unamaliza.
Taitwa mwizi.
Anakuhitaji mwizi wakati wewe ndio mwenye nyumba, anakuhitaji mwizi.
Sasa mimi niingie kwake bila hoji pale.
Si unaingia naye yeye akifika tu amefika tu ametoka zake huko na usiku wake. Anataka kuingia tu ndani unaingia naye.
Ama awe niwatafutie panya rodi wa mkazi.
Anarudi sasa utamuua sasa.
Mimi jibu zote sipati. Bwana anyway, sema madeni yatatutesa kwa sababu ujue unapokuwa wewe unadai watambue kama nao unadaiwa,
Wewe tulia hapo. Tulia hapo. Hicho ndio wanachoshindwa kujua wao, hicho tu. Yaani wanachoshinda kujua kwamba unapodai wewe na wenyewe unadaiwa.
na unapohitaji hela na unabidi ulipe.
Ila unapoelekea mida ya deni lazima niipate.
Mimi nimepata wazo, nataka niwekee bondi mke wake.
Sema kama nalo
Niwekee bondi mke wake. Mimi nang'ang'ania mke wake nipewe bondi mpaka alipe hela, afu yeye aondoke.
mwanamke
Atakubali tu yeye, si ndio anaweka bondi. Yaani simdai wala nini, nataka hela iongezeke. Alafu mwanamke anakuwa bondi. Au
akishindwa kulipa,
jibu unalo. Yes.
yule mwanamke mwenyewe nammendea yule. Yule mwanamke.
Toka toka toka.
Sasa vipi?
Ah, hili sio swala. Toka wewe kuna mmendea tena.
Basi nimekosea.
Unanigelezea?
Hamna, nimekosea basi yaisha.
Unanigelezea mawazo.
Kunywa pombe, kunywa pombe.
Kumbe nyinyi kina Bob Marley hamna akili. Mimi najua kina Bob Marley mna sense. Close up. Instagram future.
Instagram tena blaza hapa. Kunywa pombe blaza.
Wow, wewe.
Kunywa pombe.
Yaani kiukweli mimi huyu jamaa yaani sielewi ana nia gani na mimi. At least angekuwa na nia nzuri, angekuwa anapunguza hela kidogo. Deni imekuwa deni, imekuwa deni juu ya deni, yaani sielewi ana mpango gani na hela yangu. Na mbaya zaidi, siku hizi haonekani. Nikimpigia simu mara si mimi nahisi atakuwa hata namba yangu ameblock. Kwa sababu mtu ambaye ameblock namba inajulikana kabisa. Kwa sababu haiwezekani mtu muda wote unapiga eti simu inatumika. Anaongea na nani?
Ina maana Shem, Kipindi chote hicho unampigia simu hapatikani.
Ndio hivyo shemeji.
Kwa Mungu, yani Mike huyu. Yaani Mike ananiaibisha sana. Yaani imefikia hatua hata mtaani nashindwa pa kuiweka sura yangu sasa. Ni madeni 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 kila kona.
Yaani shemeji, mimi nakwambiaje? Sasa hivi yani tunakaribia kumaliza mwaka. Hela yangu anayo toka nilivyompa. Hata kupunguza hata senti 5 hamna. Na mimi kuna kipindi nikakutana nikamwambia basi kama unaona mzigo wa kulipa hela yote, basi wewe unalipa kidogo kidogo, angalau unatoa kidogo kuliko kukaa usubiri mpaka hela yote si ndio unilipe. Toa kidogo. Toka nilivyomwambia kulipa kidogo kidogo mpaka leo imekawa ndo basi, hata kuonekana ndo hamna. Sio amejificha wapi? Ndio nikaona angalau leo nimekutana na wewe, labda nikuelekeze au nikwambie labda pengine unajua alipo au unaweza kumuona kwa sababu wewe yule ni mtu wako.
Kwa maana pia yote hajakulipa kweli.
Yaani sio mimi siwezi kusema wewe.
Yaani naiona kabisa heshima inashuka kwa sababu mimi na wewe tulikuwa tunaheshimiana na tulikuwa tunakutana tunashindana, lakini sasa tunakutana unaanza kuniambia mambo ya madeni. Kiukweli mimi najisikia vibaya sana. Yaani najisikia vibaya.
Bado.
Kaka. Samahani. Kwa hiyo shem,
Basi kwa hiyo ndio hivyo. Wewe kamfikishia taarifa baadaye tutaonana.
mimi nitamfikishia taarifa na nitamsema sana. Yaani nishachoka.
Ah, poa.
Nishachoka kabisa. Mapenzi gani haya madeni kila sehemu.
Niambie.
Sawa.
Basi.
Nashukuru Mungu.
Yeah.
Siku zile umeniambia nije baada ya siku 3. Nimekuja na kutana na full na kupigia simu hupatikani.
Unajua simu yangu ilizingua kidogo. Ndio maana sikuwa hewani. Lakini sasa hizi imesharekebisha iko hewani.
Ah, nipange basi.
Unajua kuna vitu ambavyo mimi nashindwa kuelewa. Wewe unakuja unaniambia nikupe hela, nikupe unataka kulipia. Sio? Kaka yako naye anasema nimpe yeye. Sasa nashindwa kuelewa ni hii hela ni nani, nikupe wewe au nimpe yule? Sababu naweza nikupa wewe hela, yule akaja akanidai na mapombe yake. Au naweza nikampa yule ukaja ukasema nimempa yule, hiyo hela uliyompa ni ya kwake. Mimi nataka hela yangu. Unaona? Yaani mnanichanganya.
Kwa kaka haja kwako.
Ndio hivyo.
Sasa kaka, wewe si mtu mzima na una haki zako timamu.
Ndio.
Yule kakaangu ni Chapombe. Na mimi nimekufuata kabisa ikakwambia natakiwa kwenda kulipa chuo.
Lakini yule si kakako.
Sawa, sikatai ni kakaangu.
Ah, sasa unajua shida mimi nashindwa kuelewa kwa sababu hata mwanzo mzee alikuwa anamtuma achukue hela, anakuja anachukua. Sasa hivi anakuja ananiambia kabisa mtu ambaye anatakiwa kuchukua pesa ya kodi ni yeye, sio mtu mwingine. Na ameniambia nisitoe hela kwa mtu mwingine mpaka yeye aje achukue hela. Wewe leo unakuja unaniambia sisi nikupe hiyo kodi nataka kulipa ada. Sasa kiukweli mimi sielewi.
Kwa hata baba akija uwezo kwako.
Baba sio siwezi kumpa. Yaani ninyi wawili, sawa? Wewe na kaka. Nashindwa kuelewa. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua wewe Chapombe, sio? Naweza nikakupa wewe hapa kaja akaniwakia mimi. Kama kwa nini nimekupa wewe wakati wewe ni mdogo kwake. Sasa wewe mwenyewe naweza kumpa tena yeye. Sawa? Wewe kaja ukasema kwa nini wewe mlevi? Kwa nashindwa kuchukua maamuzi.
Sawa, haina shida, mimi ngoja nikaongee na baba.
Ah, mimi ndo nikafikiri nikasema kwamba ningekuwa ni kwamba nikwambie ila ongea na mzee, mimi aniambie hiyo hela ni mimi hela siwezi kutoa kwa sababu tayari kuna mpangilio. Ila nikishatoa maamuzi au yeye kama ataamua kuja kuchukua mwenyewe aniambie nimpokee sawa. Lakini siwezi, naweza nikakupa wewe kwa kesi kwa yule, au naweza nikampa yule kwa kesi kwako. Mimi haya mambo sasa.
Sawa, haina shida, ngoja nikaongee na baba.
Ah, basi haina shida. Msalimie mzee.
Ah, hamna shida.
Jinga mimi sipendi. Hizi dharau zinafikia sasa tunakuwa tuheshimiane. Ana. Wewe Ana. Wewe.
Kaka, hebu njoo huko kwanza. Jinga mkubwa. Wewe simekuita mimi. Kwanza shikamoo kwa ina hata haja. Isioni shikamoo. Ina msingi gani kwangu? Inanisaidia nini? Ikiwa wewe mwenyewe tu umeshindwa kujishikamua mwenyewe katika maisha yako. Nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe mbona unataka kuleta dharau? Eh?
Zero gani?
Nakuuliza wewe mbona unakuwa na dharau? Kwa nini unakuwa na dharau?
Zero gani sasa baba?
Umefanya nini kule kwa wapangaji?
Mimi baba ninaambia nikafuate
Kwa nini?
baba.
Kasema?
Nikafuate kodi nikapiga ada chuo.
Wewe mpumbavu kweli wewe. Hivi wewe huna akili wewe? Eh? Wewe unajua kabisa kwamba msimamizi wa nyumba ni kaka yako ambaye ndio mimi. Wewe unaendaje unachukua uamuzi kutoka wewe kama wewe twende kwenda kwa wapangaji pale eti nahitaji kodi? Who are you?
Baba angejua.
Wewe unajua kwamba ile nyumba imejengwaje ile? Unajua kwamba mimi ndio msimamizi, kwamba mnataka kubadilisha utaratibu wenu mkachukua maamuzi yenu ndio mkamcha. Yule mzee ni mtu mzima, mwache relax. Wewe una shida, unabidi unifuate mimi. Hauna jukumu lolote la kwenda kwenye nyumba kwa wapangaji kule na kuhitaji chochote. Kwa nini wasumbue?
Si baba kaniambia nifuatilie kodi nilipe ada chuo.
Baba nini?
Baba kaniambia nifuatilie kodi nikalipie ada chuo.
Kwa hiyo pale ni benki. Ukifika tu pale mpangaji nipe hela unachukua tu. Hivyo hujui kwamba kuna mikakati. Nyumba inahitaji service. Zile hela huwa sio zinatoka toka tu zinatumika kijinga jinga.
Kwa hiyo baba angejua kama nyumba inahitaji kukarabatiwa angeniambia nikachukue.
Anayesimamia nani? Baba ameniachia jukumu mimi la kusimamia nyumba. Na mimi ndio mtu mmoja ambaye ndio final naweza nikamaliza matatizo yote. Wewe una shida yako unabidi unione mimi, mimi ndio nikutatulia tatizo lako. Wewe haiwezekani wewe kama ukaenda kwa mpangaji. Wewe unaona sauti gani? Kwa hiyo inamaanisha kwamba sisi wanaume hapa tupo kwa wewe tu, yaani hatuna.
Mimi sijatukana, ni ile nimewadai pesa ambayo ni
Umedai pesa, umetumwa na nani? Ndio tatizo, umetumwa na nani?
nimetumwa na baba mwenye nyumba.
Baba amempa jukumu la kusimamia nyumba nani? Si mimi.
Wewe mzee nini ukarabati, baba angejua kama nyumba inahitaji ukarabati angeniambia nifuatilie kodi nikalipie chuo.
Wewe unajibu mimi hivyo eh? Unajibu mimi kijinga jinga tu, haina tena au niogope. Sasa marufuku, nikisikia nitakuweka bondi baa, nitachukua plate la bia wewe nakuweka pale. Mpaka nimemaliza. Na ukiendelea najua kwa mimi kaka yako au sio kaka yako. Mbao kabisa. Wewe unajibu mimi ovyo. Bado uniambie kaka, kweli nimekosea, nisaidie. Unanijibu unajifanya redio eh? Wakati wasikilizaji. Marufuku.
Msikilizaji.
Unasema?
Mimi nimekoa tu.
Unasema?
Nimekoa tu.
Unasema? Wewe mbabu mjinga mkubwa. Na nikuone pale unaenda kuchukua kodi.
Muone midevu kama stili waya ya Mchina.
Bado jeuri eh? Wewe si jeuri. Na humu mkuja utakuwa ukai. Si umekuwa wewe? Si umekuwa eh?
Na baba pia nitamwambia kama umenikataza.
Na baba akija nitamwambia, baba ananisikiliza mimi.
Ananisikiza mimi mtoto wa kiume wa kike.
Naona kumbe mimi mtoto wa kiume ni muhimu. Kumbe unanisikiliza.
Ananisikiza mimi mtoto.
Hapo mwenyewe unajua kumbe unaelewa mtoto wa kiume ndio muhimu.
Wewe mtoto wa kiume utanisaidia nini baba? Ila mimi ndo naweza kumsaidia. Kwanza wewe mlevi mlevi.